Namshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama bila mtu yote kuumia. Kiukweli sisi tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Kwanza tukutarajia, maana Azam ni wachezaji wazuri na timu nzuri. Kiukweli tunamshukuru tu Mungu, mchezo ulikuwa mzuri sana.
Hongera kwa kiwango kizuri ambacho umekionyesha mwanzo hadi mwisho. Kwa upande wangu nimefurahishwa na kiwango chako, namna gani ambavyo umefurahishwa na mchezo huu wa leo, na pengine ulikuwa na upinzani kiasi gani kwa upande wako kama mlinda mlango?
Kwa kweli upinzani ulikuwepo kwa sababu ni watu washambulizi nimekutana nao, watu experience. Na mimi namshukuru kocha makipa aliniambia tu utulivu, chua mlangoni, umeona, jiamini tu, utacheza sawa, na kweli cheza kama uko mazoezini. Na kweli na hicho ndo nimeperform, ni kujiamini tu, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ile moment ya kudaka ile penalty ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza unajua mpigaji wa penati anapotenga mpira lazima uangalie tu mpira. Kabla hajapiga. Niliona tu penati kawaida, na ni kawaida yangu kuchukua penati, labda tu ya kuniona.
Ni kawaida yako.
Ni kawaida yangu.
Kocha alisema ulikuwa una changamoto ya viatu. Vipi kwa upande wako? Kulikuwa kuna ukweli juu ya hizo kavu?
Viatu kweli kwa sababu ndo vilikuwa vipya. Ndo vilikuwa vipya, ndo nimeanza kuvitumia japokuwa sikuwa na vingine, lakini sio sana kivile. Yeah.
Kocha hapa amekupakulia minyama akasema bwana wewe sio Simba tu, hata Al Ahly unaweza ukadaka. Tuambie kwanza wewe pekee kwa opinion yako unatamani kucheza ligi kuu na unatamani kucheza klabu gani, lakini pia ndoto zako wewe zikoje?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi matamanio yangu ni kufika mbali kama makipa wenzangu waliofanya hapa nchini Tanzania, na mimi niendeleze pale pale. Maana hata Tanzania wani anatoka, kwa hiyo tunatafuta Tanzania mwingine. Kwa hiyo kama mimi, mpira ni kawaida, naona naweza fanya timu yoyote itakayonihitaji sawa, na muda wote sawa, mimi niko open.
Muda wowote.
Kwenye vita hii ya walinda milango sasa hivi kwenye nchi kama Tanzania, clean sheet ndio kitu muhimu sana watu wanatazama huko. Wewe nani ambaye ukimwangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara unajifunza kutoka kwake?
Kwa kweli ni kipa wengi. Na nikianza kwa kipa japokuwa ameumia nampa pole, Aish Manula, mimi ni role model wangu, nampenda sana anavyokuwa anacheza, umeona, namfuatilia sana. Mwingine japokuwa ni wa nchi ya nje ni Diarra. Kwa hiyo napenda hata ile confidence yake ambayo yuko nayo, na ndio maana umeniona leo confidence yangu ilikuwa hali ya juu kwa sababu nilikuwa nimemfuatilia sana Diarra, kwa sababu najua mpira ni ule ule, mpira ni ule ule, ni kujiamini tu. Yeah, hivyo.
Tofauti na kujiamini kwa Diarra, kitu gani kingine ambacho unachukua kama funzo kwa wewe golikipa?
Utulivu. Utulivu tu ndio funzo nalichukua kwake, na jinsi anavyokechi mpira na jinsi anavyojituma, vyote hivyo nachukua. Yeah.
Imekuwa experience ya namna gani kwako kukutana na washambuliaji ambao pengine inawezekana ni mara yako ya kwanza kukutana na washambuliaji kama kina Prince Dube, Alassane Diao, na katika wakati kama huo pia unaendelea kuokoa michomo yao kwa maana ya Alassane kuna moja alipiga pale ukapita nayo kama kawaida, penati ile ya Sidibe ukachukua kama kawaida. Imekuwa experience ya namna gani kwako?
Experience ni nzuri. Experience ni nzuri. Narudia kusema ni utulivu tu na kujiamini. Yani ni hivyo tu, mpira ni ule ule, hata kama ungekutana sijui na nani au ukutane na Messi, ila kama ukiwa na utulivu lazima utacheza tu. Kwa wale wakina Dube nilijua naenda kukutana nao, na mimi nimeanza kuwafuatilia jinsi ya kupiga mashuti, wanavyokevu, wanavyocheza. Kwa hiyo nimewafuatilia kama mimi, umeona.